Na 4R zake akasema kuna reconciliation, resilience, reforms, rebuilding. Hizo ndo 4R ambazo zimemdefine Mheshimiwa Rais duniani. Sasa leo kinachotokea kwa watu wa chama changu Chadema wanasema no reform no election. Mnajua imetoka wapi? Kwenye ile 4R ya Mheshimiwa Rais ya tatu. Wamesema wanataka reform. Ni kwa nini wametaka reform? Kwa sababu ya past experience. Sisi wote humu ndani tumewahi kukiri kuna wakati mambo yanaweza kwenda ndivyo sivyo. Hivi kwa watu kusema wanataka reform ni kosa? Mheshimiwa Rais yeye ameridhia kwamba hii nchi kama taifa tuje pamoja tujadili mustakabali wa maendeleo yetu, ndio maana ameleta reform. Ameongelea reconstruction, kuna shida ya reconciliation. Leo tunawaweka watu ndani kwa sababu ya kutaka reform. Tundu Lissu ni sahihi. Hii amani tulionao leo, amani ni tunda la haki. Amani tulionao leo, kuna watu wamefanya kazi kubwa mpaka amani tunayo leo. Hatuwezi kukubali kuivuruga amani kwa sababu ya ubinafsi wa uchaguzi. Hatuwezi kutaka kuiumiza Tanzania. Kwanza wanasiasa ni wangapi? Kwanza wabunge ni wangapi? Mawaziri ni wangapi? Kwa population ya Tanzania watu zaidi ya milioni 60. Nadhani tunapaswa tukae chini kama taifa tupate mustakabali. Wamekuwa wakitoa mfano katika game ya Simba na Yanga, unamruhusuje refari wa Yanga kuchezesha hiyo game? Hayo maelezo mbona ni yako wazi? Na nirudie kusema, iki chama kazi mmefanya, si mmejenga rami, si mmepeleka zahanati, si mmepeleka umeme, kwani shida iko wapi refari akiwa neutral? Mimi nadhani hiyo ndo call napasa kuitoa. Nimalizia na chaguzi za serikali za mtaa. Aliyemaliza kuongea ameongea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dakika moja. Kuna maeneo ambako kulikuwa na mgombea mmoja, wananchi walipaswa kupiga kura ya hapana au ndio? Au wananchi walipiga kura ya hapana, maeneo mengine kura zao hazijawahi kuhesabiwa mpaka leo na mshindi hajawahi kutangaza. Haya mambo yanaliumiza taifa. Sisi tunataka taifa letu la amani lenye viongozi wanaoheshimika waliopatikana kwa credibility. Tudumishe hiyo, itatufikisha mbali.